Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu, habari za Yesu. Na tunatafakari habari ya nia ya Kristo, nia ya Kristo. Siku ya jana tulisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 2 aya ya 12 hadi ya 16 na tukaweka msingi mzuri sana hapo. Leo natamani tuweke mkazo zaidi katika aya ya 13. Katika aya ya 13, fikra ya Kristo ilitoka wapi? Mawazo ya Kristo yalitoka wapi? Nini ulikuwa msingi wa yeye kuwa na nia aliyokuwa nayo? Na tuombe. Bwana Yesu, tunakutukuza na kukuhimidi kwa ajili ya ndugu yetu huyu ambaye anatenga muda wake kusikiliza neno lako kupitia vipindi hivi. Naomba neema yako ikawe juu yake, kaufungue moyo wake na kulihifadhi neno lako, ukamtakase na kumuosha kwa neno hilo na kumfanya kuwa mkamilifu katika njia zake, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimesema, leo tutaweka mkazo katika aya ya 3 ya waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 2 aya ya 13. Anatuandikia maneno haya, anasema, nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kwa hiyo tunaona wazi namna ambavyo Mungu anatufunulia kupitia waraka huu kwa Wakorintho kwamba msingi wa nia na fikra ya Kristo umejengwa katika neno. Mara nyingi ukiyafuatilia maisha ya Kristo, alikuwa anapenda kurejea neno la Mungu. Imeandikwa, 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 imeandikwa. Alikuwa akirejea huko, maana hayo ndiyo maeneo yanayojenga mawazo na fikra aliyokuwa nayo. Anatuonyesha kwamba mfumo wake wa kutazama mambo na kuyafikiri mambo na kuyawaza mambo ulikuwa umejengwa na kuimarishwa katika neno la Mungu. Kwa hiyo alijengewa msingi huo kutoka kwenye neno, alifuata hatua za neno la Mungu lilivyokuwa. Sisi kwenye kipindi hiki cha leo tunapaswa kutazama na kufikiri kwamba hatuwezi kuwa na mawazo na nia ya kimungu kama hatulifahamu kikamilifu neno lake, kwa sababu Mungu anajidhihirisha kupitia neno. Tunajua mawazo yake, tunajua nia yake, tunajua mipango yake kupitia neno lililoandikwa na analolisema. Sasa lazima tuwe na muda wa kutosha kulisoma na kulitafakari. Kristo anaonekana kuishi akilitimiza neno, anaishi kulingana na hatua za neno. Anasema, Baba yangu aliwaambia hivi, iliandikwa hivi, iliandikwa hivi. Kwa hiyo maisha yake yote, namna alivyoenenda katika ulimwengu huu, ushindi na nguvu yote ya uponyaji aliyoipata katika maisha haya ni kwa sababu ya nguvu iliyofungwa ndani ya neno. Neno la Mungu ndio linatubebea mtazamo wa maisha tulionayo. Lazima turudi kwenye Biblia tuangalie Mungu anatueleza nini juu ya nyakati tunazozipitia. Ametuahidi kushinda nini? Ametuambia tuishi vipi? Ametuelekeza tuone mambo vipi? Kwa hiyo unaona utofauti wa kina Petro pamoja na mitume wengine kabla hawajavuviwa Roho Mtakatifu na baada ya kuvuviwa Roho Mtakatifu. Huku mwanzo Petro anamkana Kristo. Hakuwa na ile nia ya Kristo ndani, ilikuwa haijafunuliwa bayana ndani yake. Lile neno la Kristo lilikuwa halijawa wazi ndani. Roho Mtakatifu anapokuja na kumwekea nguvu ndani ya kulielewa neno, unamuona Petro huyo huyo anasimama kushuhudia kwenye kamati ile ile, kwenye baraza lile lile lililomsulubisha Yesu, anasimama kushuhudia ukuu wa Mungu namna ulivyo, kwa ujasiri wa ajabu mno na kwa nguvu ya ajabu mno, kama ambavyo tunasoma katika Matendo ya Mitume sura ya 5. Baada ya kumfufua yule kiwete, anaitwa kwenye lile baraza ajitetee, ajieleze. Anajieleza kwa ujasiri mpaka wale makuhani na wasomi waliokuwapo wanajiuliza, huyu ni nani? Amesoma wapi mambo haya? Mbona kiwango cha ujasiri wake ni kikubwa? Ni kwa sababu nia ilibadilika, nia iliuishwa upya.
Petro yule yule aliyekimbia anapoulizwa maswali yale na kumkana Kristo mara tatu, ndio Petro anasimama tena kumwambia kiwete kwamba ninayo nguvu kutoka katika jina la Yesu itakuinua. Sina fedha, sina mali. Tunaamini kabisa kwamba maisha yetu haya ili tumsaidie mtu ni lazima tuwe na fedha, na ndio mfumo wa fikra ambao tunao. Lakini kumbe tunalo jina lipitalo majina yote, na kwa jina hilo la Yesu linaweza kuinua viwete. Huu ni mfumo mwingine wa fikra. Hii ni nia nyingine ambayo tunatakiwa kuwa nayo ndani yetu, ya kwamba si vile tunavyotazama katika ulimwengu wa nje, ulimwengu wa nyama tu, ndivyo tunavyotakiwa kutenda na ndivyo vitakavyoendesha maisha. Lakini yako mambo ya rohoni ambayo Mungu ametuwekea, nayo yanaweza kuendesha maisha yetu, yanaweza kutuponya, tunaweza kutiwa nguvu, tunaweza kutiwa uzima, tunaweza kutiwa uhai kwa hayo. Lazima tufike mahali tulisome neno kikamilifu ili tujue kile ambacho Kristo amekiachia kwetu. Kufanywa upya nia zetu ndio kuishi maisha makamilifu ambayo Mungu ameyaagiza tuyaishi. Kama ambavyo tunawaona wale mitume walikuwa dhaifu, pengine na sisi hali yetu sasa ni dhaifu, lakini haina maana ya kwamba tutabaki na udhaifu huo huo siku tutakapoliweka neno la Kristo ndani yetu na kuamua kuanza kuliishi. Tutakuwa ni watu wa tofauti. Yawezekana huna vyeti hata cha darasa moja, hata kimoja, lakini bado ndani yako kuna hazina kubwa za kimungu zinazokuhitaji ufanywe upya nia yako tu, ili uwe mtu mwingine tofauti. Kina Petro hawakwenda kwenye chuo chochote, walikuwa ni watu wavuvi, walitembea tu na Yesu, walisikiliza maneno yake na yakabadilisha maisha yao, yakaponya kabisa mwenendo wao. Na wewe unaweza kuwa ni mtu wa kawaida kabisa na Mungu akakubadilisha. Na wako wengine walikuwa ni wasomi, walitegemea usomi wao kama kina Zakayo, waliendelea kufanya kazi kulingana na fikra iliyopo katika taaluma walizozisomea, lakini hazikuleta wokovu kwenye maisha yao. Kama kina Mathayo walikuwa ni watoza ushuru, walikuwa na taaluma zao, lakini zile taaluma walizokuwa nazo hazikuwa na nia imara na fikra imara ya kuweza kuponya maisha yao. Wanapokuja kukaa katika neno la Kristo ndipo wanapofanywa upya. Unamuona Zakayo yule yule aliyekuwa na nia ya kudhulumu na kutafuna mali za maskini, anakuwa na moyo wa kuwarudishia tena. Nia mpya na fikra mpya imeingia ndani. Alibeba mali za watu kwa dhuluma na kwa unyang'anyi, lakini ghafla ndani yake kunaingiwa na nia mpya, anasema nitarudisha mara nne. Tunachokihitaji kwenye maisha yetu haya ili tuwe na amani ni kuwa na nia ya Kristo ndani yetu. Tukitembea na mfumo wa fikra kama uliokuwa ndani ya Kristo, maisha yetu haya yatajawa ushindi na nguvu. Katika mateso tutaona tumaini ya kwamba tutainuka tena. Katika taabu tutaona tumaini ya kwamba Mungu atatupa nguvu na uweza zaidi. Katika kila hali tunayoipitia kwetu tutaona ushindi na tumaini kubwa. Mungu akutie nguvu. Mungu aufungue moyo wako upate kuipokea nia ya Kristo ndani yako. Barikiwe sana, tuonane tena siku ya kesho.